Naam, wakati huo mtazamaji, ni kwamba katibu wa chama cha wafanyikazi COTU Francis Atwoli ameunga mkono mpango wa serikali wa kutaka kila mfanyikazi achangie angalau asilimia 3 ya mshahara wake kwa hazina ya nyumba. Mpango huo umekosolewa vikali na baadhi ya wafanyikazi ambao wanalalamikia kile wanachokitaja kama mbinu dhalimu ya mkato bila nyongeza ya mishahara. Atwoli anasema kwamba mbinu inayopendekezwa na serikali inalenga sio tu kuhakikisha kuwa Wakenya wamepata nyumba kwa bei nafuu bali pia kuhakikisha wafanyikazi wameweka akiba.
One of the things he said, 3% is just like saving. Your employer will also put on 3%.
That is true.
It will attract government's interest.
Yes.
The government has put in more than 5 billion to supplement on that 3%. It will assist in development of housing. And eventually, if you want your money, you will get it with interest, together with what your employer would have added on that money. So in total, it will be 6% plus interest with maximum of 2,500. So for us who are unionized, that is not a big deal. Because so with us, we have money. We are increasing our members' money. If you are from a trade union. If you are not from a trade union, shauri yako. Because they are the people who pay for this electricity, people who pay for everything here. So when you say 3%, when the salaries have not been increased, to who?